Nilisikia kwamba, tulia kijana, nilisikia kwamba anasema kwamba anataka kupigana, anataka kupigana sana, na alikuwa na opportunity hiyo siku ambayo governor alikuwa Matungu, yeye alikuwa na opportunity ya kupigana vile anataka, na badala ya kupigana, vijana walipomuuliza malipo yao, kwa sababu alikuwa amechukua vijana wamfanyie kazi, vijana walipomuuliza malipo yake, malipo yao, yeye akaanza kutupa mikono,
Hata mimi namdai.
Vijana tukakasirika sana.
akaanza kutupa mikono, akasema kwamba yeye hana pesa na hatalipa mtu. Ndio vijana walipo insist kwamba alipe pesa, akakimbia mbio akaanguka kwa miguu ya gavana.
Yes.
Na gavana naye ni mwerevu, akaomba gavana lift, ati gavana ampe lift ya kutoka huko ampeleke sijui wapi. Gavana akasema hakuna nafasi kwa gari yake, na ndio akamwambia enda utumie gari yake. Kumbe huyu jamaa hana gari.
Sema ukweli mheshimiwa.
Sasa ndio akakimbia ndani ya magari akipinduka namna hii, akaenda kwa gari ya county government, akaenda kwa gari ya ile double cabin ya county, ndiye akajifinyilia ndani, ndio wakampa lift mpaka Mayoni. Vile alifika Mayoni wakamshukisha hapo, akapata lift kwa ile trailer zenye zinabebanga miwa zikipeleka Makohwe kwa weighbridge. Na alipofika Makohwe, saa hizo analia machozi, machozi ilikuwa inabubujika na jasho inatoka. Alipofika Makohwe akakimbia akaingia kwa nyumba, akabadilisha shati na akatoka nje akasema sasa nataka kupigana. Wewe ulikuwa mahali penye watu wanakudai, si ungepigana vile unataka kupigana? Kwa nini unafika Makohwe alafu